Amjambo wa ndugu wapendwa wafuatiliaji na watazamaji wa Kwetu Kivu Media, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari ya asubuhi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli yetu, tunakuomba ufanye kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Mfransi anasema kwa jiabone, una comment ukitujuza unafuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, vile vile una partager juu wengine baendelee kupata habari zetu za kila siku. Ndugu mpenzi mtazamaji, acha tukusogezee habari zetu za asubuhi ya leo. Hali ya wasiwasi imetanda katika mji wa Goma na eneo la jirani la Nyiragongo kufuatia mauaji ya watu watano wakiwemo raia na watu wanaoshukiwa kuwa majambazi wenye silaha katika matukio ya tofauti yaliyotokea ndani ya masaa 24. Matukio haya yameripotiwa na vyanzo vya habari vya ndani vikiangazia kuongezeka kwa ukosefu wa usalama unaowakabili wakazi wa maeneo haya. Kulingana na ripoti kutoka kwa shirika la habari, mfululizo wa matukio ya umwagaji damu ulianza siku ya Ijumaa na kuendelea hadi Jumamosi Agosti tariki 23 mwaka 2025 na kusababisha vifo vya watu watano katika maeneo mbalimbali. Miongoni mwa waliofariki ni raia wawili. Mmoja wa raia hao aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wenye silaha wasiojulikana katika kitongoji cha Mugunga kilichoko magharibi mwa jiji la Goma. Tukio jingine la kusikitisha ilihusisha kifo cha mwendesha pikipiki maarufu kama Wewa ambaye pia alipigwa risasi na kuuawa katika eneo hilo hilo. Aidha, watu watatu wanaoshukiwa kuwa majambazi wenye silaha ni miongoni mwa waliofariki. Wawili kati yao wameripotiwa kuuawa na vikosi vya usalama wakati wa kile kinachoelezewa kuwa ni jaribio la wizi wa kutumia silaha. Wajambazi watatu anayedaiwa kuuawa aliuawa na umati wenye hasira, kitendo kinachoashiria kuchoshwa kwa wananchi na vitendo vya uhalifu vinavyoendelea. Matukio haya ya kigaidi yameacha wakazi wa jiji la Goma na Nyiragongo katika hali ya hofu na wasiwasi, wakitoa wito kwa mamlaka kuimarisha usalama na kuchukua hatua madhubuti kukabiliana na magenge za uhalifu. Ongezeko la visa vya ujambazi wa kutumia silaha, umwagaji damu na wizi limekuwa changamoto kubwa katika eneo hili ambalo tayari linakabiliwa na athari ya mizozo ya mara kwa mara inayosababishwa na makundi yenye silaha. Viongozi wa eneo hilo bado hawajatoa taarifa rasmi ya kina kuhusu matukio yote, lakini shinikizo linazidi kuongezeka kwa serikali na vyombo vya usalama kuwajibika na kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Jumuiya za kiraia zimeeleza wasiwasi wao mkubwa zikitahadharisha kuwa hali inaweza kuwa mbaya zaidi iwapo hatua za haraka na za kutosha hazitachukuliwa. Ndege za kivita za jeshi la anga la Nigeria zimeua zaidi ya wapiganaji 35 wa kijihadi karibu na mpaka wa Nigeria na Cameroon. Mashambulizi hayo ya angani yalilenga kundi ya wapiganaji wa Kiislamu waliokuwa wakikusanyika katika eneo la mpaka. Maelezo zaidi kuhusu shambulizi hilo, msemaji wa jeshi la anga la Nigeria Commodore Edward alithibitisha kwamba shambulio hilo la angani lilifanyika Jumamosi na kulenga maeneo kadhaa ambapo wapiganaji hao walikuwa wakijificha. Mashambulizi haya yanakuja baada ya jeshi ya Nigeria kufanya operation kadhaa za angani na ardhini dhidi ya makundi ya kigaidi ikiwemo Boko Haram na Islamic State West Africa Province ambavyo vimekuwa vikitekeleza mashambulizi ya mara kwa mara. Kufanikiwa kwa operesheni hizi inaonyesha juhudi za serikali ya Nigeria katika kupambana na vitisho vya usalama katika ukanda huo.
Eneo la mpaka kati ya Nigeria na Cameroon mara nyingi hutumiwa na vikundi hivi vya kigaidi kujificha na kupanga mashambulizi. Jeshi la Nigeria linaendelea kushirikiana na nchi jirani ili kudhibiti harakati za magaidi. Msemaji huo wa jeshi ambaye ni Edward alisisitiza kuwa jeshi la anga litaendelea kufanya operesheni kama hizo kuhakikisha amani na usalama unarejea katika maeneo yaliyoathirika. Maafisa wa serikali wamesema kuwa wataendelea kutoa taarifa zaidi kadiri na operesheni zinazoendelea. Katika hali inayoongezeka kwa ghasia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mauaji ya kinyama ya zaidi ya raia 114 katika eneo la Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini yamezua hasira na kulaaniwa vikali kimataifa. Mshindi wa tunzo ya amani Prix Nobel Dr. Denis Mukwege ameongoza wito wa kuchukuliwa hatua za haraka na madhubuti, akisisitiza juu ya haja ya kuwekewa vikwazo vikali na vilivyoratibiwa dhidi ya viongozi wa makundi wa Alliance Fleuve Congo na M23 linaodaiwa kutekeleza mauaji hayo. Matukio ya kutisha yaliripotiwa kutokea katika wiki za hivi karibuni za mwezi Agosti mwaka 2025 ambapo wanamgambo wa AFC na M23 wanashutumiwa kwa kuwalenga na kuwaua raia wasio na hatia wakiwemo wanawake na watoto. Ripoti kutoka kwa mashirika ya haki za kibinadamu na Umoja wa Mataifa zinaelezea picha ya kutisha ya ukatili uliokithiri, huku watu wengi wakiuawa kwa kupigwa risasi na wengine kwa silaha za jadi. Akijibu juu ya mauaji hayo, Dr. Mukwege ambaye amekuwa sauti ya muda mrefu dhidi ya ukatili wa kijinsia na ukiukwaji wa haki za kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuacha maneno matupu na kuchukua hatua za kweli. Tunasisitiza juu ya haja ya kuwekewa vikwazo vikali na vilivyoratibiwa dhidi ya viongozi wa kihalifu waliohusika na mauaji haya, ilisema taarifa iliyotolewa na taasisi yake. Dr. Mukwege alisisitiza kuwa kutokuchukua hatua kwa jumuiya ya kimataifa kumechangia katika kuendelea kwa mzunguko wa ghasia na ukosefu wa haki mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alisema ni muhimu sasa kuwalenga moja kwa moja wale wote wanaofadhili, wanaopanga kutekeleza ukatili huu. Umoja wa Mataifa kupitia kwa kamishna mkuu wa haki za kibinadamu Volker Turk umelaani vikali mauaji hayo na kutaka uchunguzi wa kina ufanyike ili kuwafikisha wahusika mbele ya sheria. Ofisi za haki za kibinadamu na Umoja wa Mataifa umethibitisha kupokea ripoti za kuaminika kuhusu mauaji hayo na kuelezea wasiwasi wake mkubwa juu ya kuzorota kwa hali ya kibinadamu katika eneo hilo. Shirika la Human Rights Watch pia limetoa ripoti inayoelezea kwa kina ukatili uliofanywa na AFC na M23 likitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mashirika wake wa kimataifa kuhakikisha kuwa haki inatendeka kwa waathirika. Human Rights Watch imekuwa ikidokumentisha mara kwa mara madai ya kuungwa mkono kwa makundi ya M23 na nchi ya Rwanda, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara. Umoja wa Ulaya pia umeelezea wasiwasi wake na kulaani vikali mashambulizi dhidi ya raia. Hata hivyo, bado hakujakuwa na tamko rasmi kuhusu hatua mahususi na vikwazo vipya kufuatia wito wa Dr. Mukwege. Mauaji ya Rutshuru yanakuja wakati ambapo hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa tete, huku makundi mbalimbali yenye silaha ikiendelea kusababisha maafa kwa raia.
Kundi la M23 baada ya kusambaratishwa mwaka 2020, mwaka 2013 lilijitokeza tena mwishoni mwa mwaka 2021, na tangu wakati huo limefanikiwa kuteka maeneo kadhaa muhimu katika jimbo la Kivu Kaskazini. Juhudi za kidiplomasia na za kikanda zimekuwa zikifanyika ili kutafuta suluhu la kudumu, lakini mapigano yameendelea kuripotiwa na kuwaacha raia katika hali ya hatari kubwa. Wito wa Dr. Mukwege unaongeza shinikizo kwa jumuiya ya kimataifa, hasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na mataifa makubwa kuchukua hatua za maana zaidi ya kulaani tu. Wadadisi wa mambo wanasema kuwa ufanisi wa vikwazo utategemea utayari wa kisiasa wa nchi wanachama katika kuvitekeleza kikamilifu na kuhakikisha vinalenga watu sahihi na mitandao yao ya kifedha. Wakati dunia inatafakari hatua za kuchukua, raia wa Rutshuru na maeneo mengine ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kuishi katika hofu, wakisubiri kuona kama haki itapatikana kwa wapendwa wao waliopotea. Kiongozi mashuhuri wa upinzani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Martin Fayulu, amesisitiza kuwa mazungumzo yoyote yajayo chini ya mchakato wa Doha kati ya serikali wa Kinshasa na muungano wa waasi wa Alliance Fleuve Congo unaoongozwa na M23 yanapaswa kuwa na malengo mahususi na yenye mipaka. Kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na utekelezaji kamili wa azimio nambari 2773 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kauli ya Bwana Fayulu inakuja wakati kukiwa na juhudi za kimataifa za kufufua mazungumzo ya amani yaliyokwama yanayofanyika chini ya upatanishi wa Qatar. Hata hivyo, kiongozi huyo wa muungano wa upinzani wa Lamuka anaamini kuwa ajenda ya mazungumzo hayo haipaswi kupanuliwa kujumuisha masuala ya kisiasa ya ndani ya nchi ya Kongo ambayo anasema yanapaswa kujadiliwa na Wakongo wenyewe. Mazungumzo ya Doha hayapaswi kuwa jukwaa la kugawana madaraka au kuhalalisha makundi yenye silaha, alisema Fayulu katika taarifa yake ya hivi karibuni. Lengo la pekee linapaswa kuwa ni kukomesha mara moja uhasama unaoendelea na kuhakikisha azimio la 2773 ambalo linatambua wazi uchokozi wa Rwanda na kutaka jeshi lake liondoke katika ardhi ya Kongo linatekelezwa bila masharti. Msimamo imara kwenye azimio la 2773. Azimio nambari 2773 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililopitishwa mwezi Februari mwaka 2025 ilicondamner vikali mashambulizi ya juu ya kundi ya waasi wa M23 na kuitaka Rwanda kuondoa mara moja wanajeshi wake kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Azimio hilo pia lilisisitiza umuhimu wa kuheshimiwa kwa mamlaka na mipaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande wake Fayulu, utekelezaji wa azimio hili ndiyo msingi wa suluhu ya kudumu wa mzozo huo. Ameshikilia kuwa mazungumzo yoyote ambayo yatajikita katika matakwa haya ya Umoja wa Mataifa yatakuwa ni kupoteza muda na hayataleta amani ya kweli. Mazungumzo ya Doha yamekumbwa na changamoto kadhaa, huku pande zote mbili zikishutumiana kwa kukiuka makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano. Mapigano yameendelea kushuhudiwa katika eneo la Kivu Kaskazini na kusababisha hali mbaya ya kibinadamu, huku maelfu ya raia wakilazimika kuyahama makazi yao. Serikali ya Kinshasa imekuwa ikisisitiza kuwa haitafanya mazungumzo ya kisiasa na M23, kundi ambalo lina Linataja kama la kigaidi linaloungwa mkono na nchi ya Rwanda. Kwa upande mwingine, AFC na M23 imekuwa ikidai mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ili kushughulikia kile inachokitaka kama chanzo cha mzozo. Katika mazingira haya tete, kauli ya Martin Fayulu inaakisi msimamo wa sehemu mkubwa ya upinzani na mashirika ya kiraia nchini humo ambayo yanataka suluhu itakayozingatia sheria za kimataifa na kulinda mamlaka ya nchi badala ya makubaliano ya kisiasa ambayo yanaweza kudhoofisha taasisi za serikali. Juhudi za kidiplomasia zinaendelea huku wadau wa kimataifa wakizitaka pande zote kurejea kwenye meza ya mazungumzo na kutanguliza maslahi ya kiraia wa Kongo, maslahi ya raia wa Kongo.